Amani ya qalbun qalbun.
Naam, ni kiashirio ambacho tunakutana nacho kila siku ya Juma ifikapo muda na wakati kama huu. Tunakutana kwenye kipindi hiki cha mawaidha ya dini ya Kiislamu, na kama ilivyo ada, basi tunaungana na mwalimu hapa kwa ajili ya kuweza kutupa dawa ya kile ambacho ametuandalia. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali vipi?
Hali nzuri, vipi habari za hapa?
Salama, habari za juma lililopita, na karibu sana.
Asante sana. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Uite watu kwenye njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako ndiye humjua sana aliyepotea katika njia yake, naye ndiye awajuaye sana walioongoka. Hiyo ni aya ambayo imo katika Qurani sura ya 16 aya ya 126. Kama ilivyokuwa desturi yetu kwa siku kama hii, tunasikiliza maisha ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia leo ni siku nyingine tena ambayo tutaweza kusikia kwa mara nyingine tena maisha ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaihi wasallam.
Lakini sawa na aya niliyoisoma, Mwenyezi Mungu anatutaka au tuseme alimtaka mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aieneze dini tukufu ya Uislamu kwa kuwaita watu kwa namna ya hekima ya hali ya juu, wakati huo akitumia mawaidha mema, na kama kujadiliana basi ameambiwa ajadiliane kwa namna iliyo bora. Bila shaka hii tukizamia kidogo tutakuta bado kichwa cha habari kitarudi pale pale kwamba hata leo mada au katika kuangalia maisha ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaangalia katika swala lile lile la jihadi, kwa sababu kama tulivyozungumza huko nyuma kwamba jihadi maana yake kujitahidi au juhudi. Kwa hiyo hatuwezi kusema katika Islamu hakuna jihadi, bali tu kila mmoja anatakiwa afahamu jihadi gani inayotakiwa ifanywe ili mtu aweze kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu. Katika muda usiotimia miaka miwili baada ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, wafuasi wake waliwakabili watu 1000 wa Maka waliofunga kabisa nia ya kuangamiza Waislamu, yani kuangamiza Uislamu, kumwangamiza Mtume pamoja na wafuasi wake. Hii ilikuwa asubuhi ya Ijumaa moja ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 623, sawa na mwezi 17 ya Ramadhani ya mwaka wa pili Hijiria, ambao watu wa Maka pamoja na ngamia 700 na askari 1000 wapanda farasi walianza kuteremkia bonde la Badri kutoka mtelemko wa Akankal ambao ni maili 20 upande wa kusini mwa Madina. Waislamu waliokuwapo hapo ili kuitetea Islamu Walikuwa 313 tu. Walikuwa na farasi wawili na silaha haba kabisa, hata kwamba mapigano yalipoanza na upanga wa Hadhrati Ukasha radhiallahu anhu ulipovunjika katika vita hiyo, mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumpatia panga nyingine, bali alimpatia rungu, naye akaitumia rungu hiyo katika vita hiyo. Hali ya Waislamu ilikuwa mbaya mno, hata kwamba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaza sauti akisema, Ee Mwenyezi Mungu, kama kundi hili dogo la Waislamu litaangamia leo, basi hakuna atakayebakia ili kukuabudu. Abu Jahali wakati huo alikuwa anatumaini kumwangamiza na kumwondolea mbali mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa asilimia zote.
Alaihi wasallam.
Hii ilikuwa ni siku nzito, ilikuwa ni siku ambayo kama mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam angalishindwa, basi mambo yake yote yangaliishia papo hapo. Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, matumaini hayo ya Abu Jahali hayakupata kutimia, kwani Waislamu walijitetea kufa na kupona dhidi ya jeshi hilo lililokuwa mahiri la Maka na lenye silaha nyingi za kutosha. Historia ya Uislamu imehifadhi majina yote ya hao masahaba 313 wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walitetea Islamu katika bonde hilo la Badri. Mashehe wajanja wajanja wale wasio na huruma na watu wasiosoma Kiarabu wanayatumia majina hayo kupatia pesa kwa kuwasomea na kuwadanganya kuwa ni tiba za matatizo mbalimbali. Ahlal Badri maana yake ni watu waliopigana vita ya Badri, lakini hao mashehe wanasema al-Badri kiasi ya kwamba yani wanawachanganya watu mpaka wasiweze kuelewa kitu gani kinachozungumziwa. Lakini kwa ukweli ni kwamba ahalu maana yake watu na al-Badri ndio hilo eneo ambalo hao watu walikutana pale na makafiri na kupigana vita. Kwa hiyo si sawa kwamba mtu aende kwa shekhe alafu aeleze matatizo yake, sijui labda ya ugonjwa, alafu yule shekhe akasema basi hapo sawa na ugonjwa wako inatakiwa usomewe Al-Badri. Majina ya mashujaa tu, wala hayawezi kuchukuliwa kwa namna ya tiba kama hivyo. Kwa hiyo tuseme, au ndo kama nilivyosema kwamba mashehe ambao hawana huruma na watu wasiyesoma Kiarabu. Kama nilivyoeleza kwamba jihadi hatuwezi kuiepuka hata kidogo ndani ya Islamu, lakini lazima ifahamiwe jihadi gani ambayo iko sahihi. Hata kama kulitokea na mapigano kama nilivyoanza kueleza hivi, watu walikutana katika Badri, masahaba 313 ambao waliweza kupigana na majeshi ya hao 1000, lakini msingi hasa wa jambo hili ndio unaotakiwa ufahamiwe. Kwa hiyo niachane na hayo ambayo nimeeleza kuhusiana na wale mashehe, kwa sababu hiyo ni biashara yao basi, ila la umuhimu ni hili kwamba kuhusu watu hao waliotetea Uislamu katika bonde hilo la Badri, ikiwa Islamu inasemwa kuwa ilienea kwa nguvu ya upanga, je, ni upanga gani ulifanya kazi ya kuwasilimisha watu wale 313 waliopigana vita ya kwanza kabisa ya Badri? Miongoni mwao walikuwapo Abubakari, Umari, Uthmani na Ali ambao wakawa makhalifa wake baada ya kufariki mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, ulikuwa ni upanga ambao ulikuwa ni upanga ndio ulioondoa uchafu kutoka katika nyoyo zao? Pia miongoni mwao walikuwapo Aufi bin Harith, Umar bin Salma, Muawidh na wengineo wengi waliouawa katika siku ile. Lakini maelezo halisi ya kusilimu kwao hayajulikani.
Je, yupo mtu awezaye kusema kwamba takataka za roho zao na maovu ya nyoyo zao yalifagiliwa mbali kwa makali ya upanga? Masahaba wakubwa watatu waliopigana baadaye kwa ushujaa sana ili kuitetea Islamu walikuwa Saad bin Abi Waqqas, Abu Ubaida bin Jarrah na Khalid bin Walidi. Lakini hakuna mtu yoyote awezaye kusema kati yao yupo aliyesilimishwa kwa nguvu ya upanga. Mamia ya Muhajirina na mamia ya Maanswari waliosilimu na kumpa kimbilio mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa amedhulumiwa, hakuna upanga wowote uliotumiwa kuwasilimisha.
Alaihi wasallam.
Hao waliosilimu walikuwa ni matunda ya Islamu, fahari ya binadamu, mbao zilizoonesha njia iendayo kwa ukweli mtupu. Kwa hivyo hakuna cha kuaibisha zaidi kuliko kusema kwamba nyoyo zao zilitakaswa na upanga. Hebu tuangalie kwa muhtasari watu hao walikuwa ni kitu gani kabla ya kufika Islamu. Kabla hajafika Mtume sallallahu alaihi wasallam, bara Arabu lilikuwa eneo la kisiasa tu, kama alivyoashiria Will Durant. Yeye alisema katika utaratibu wa kutoa majina wa Wagiriki, wakazi wote wa bara Arabu waliitwa Sarakenoi, neno ambalo kidhahiri linatokana na neno sharikiyun, yani watu wa mashariki. Sharikiyun ni neno la Kiarabu, manake watu wa mashariki. Lakini mwanzo waliitwa Skenite Arabis, yani Waarabu walioishi katika mahema. Hii skene ni neno la Kigiriki na maana yake ni hema. Kwa hiyo Waarabu waliishi katika nchi kame, walijitegemea kikabila katika kipindi cha miaka 2000 kabla ya Yesu Kristo. Waarabu walifuga ngamia, mnyama anayefanana kabisa na maisha ya jangwa. Maziwa yake walitumia kuwa riziki na mkojo wake kuwa tiba. Ngozi na manyoya yake vikatumika kuwa mavazi. Ngamia aliweza kutembea kwa siku 25 katika kipupwe bila kupata maji na siku 5 katika kiangazi. Vikundi vya mabedui viliwafuata ngamia zao, ngamia wakiwa mali kwao. Alois Prenga akieleza historia ya mabedui wa Kiarabu wa kabla ya Islam, kimuhtasari anawaita wadusi wa ngamia. Waarabu hawakutambua wajibu wa kuwa waaminifu kwa kundi lolote kubwa kuliko kundi lao wenyewe, lakini mkazo wake au mkazo wao wa kujitolea ulikuwa mbalimbali kinyume cha mipaka yao. Kwa ajili ya kabila lao wangeweza kufanya kusudi yale yote ambayo hata waliostaarabika wanayafanya kwa ajili ya nchi yao au kwa ajili ya dini yao au taifa lao. Yaani habari ya kuongopa, kuiba, kuua na kufa hawakulazimishwa na sheria yoyote iliyopo katika maandishi, wala hakuna serikali iliyokuwapo kujirisha sheria. Waarabu wa zama hizo walisikitikia kuzaliwa kwa watoto wa kike na pengine walijificha kabisa kwa sababu ya kuona haya na fedheha. Kwa hiyo wengine, ili kukwepa fedheha hizo, waliamua kuua binti zao pale pale walipozaliwa. Kama waliwahi kuokoka watoto hao, labda uzuri wa maumbile yao ndio ukasababisha wao kupendwa na wazazi wao, au hata walipofikia kuolewa basi wakapendwa na waume zao ama wapenzi wao ambao wangetia juhudi na kufanya juu chini ili kulinda heshima zao. Lakini hawakuweza kuthaminiwa zaidi ya mali na vyombo. Walikuwa ni mali za baba zao au mali za waume zao. Wana wao waliwarithi pamoja na vyombo vingine na mali alizoacha marehemu. Wanawake wa Kiarabu walikuwa ni watumwa tu, na kwa nadra walipata kuwa rafiki wa baba zao ama rafiki wa ume zao ama ndugu zao wengine. Waarabu walifikiria kidogo sana maisha ya akhira. Walitoa dhabihu ya binadamu, waliabudu mawe na kadhalika, na makao makuu ya ibada ya mawe hayo yalikuwa Maka. Kabla ya ujaji wa Islamu, ndani ya Kaaba mlikuwapo na masanamu mengi sana ambayo yalihesabiwa kuwa ni miungu. Sanamu moja la akiki liitwalo Hubali ndilo lililokuwa mungu wao mkubwa wa Maka. Na wakati huo katika Hijazi masanamu matatu. Kuna sanamu la kwanza lilikuwa likiitwa Lati, sanamu la pili Manati na la tatu Uza. Ndiyo yaliyokuwa fahari ya huko kuwa ndio mabinti wa Mungu. Waarabu walikuwa ni watu madhubuti na wenye nguvu nyingi na wenye uwezo wa kuishi kwa tende chache na maziwa kidogo ya ngamia. Kutokana na mtende, Waarabu walitengeneza pombe iliyowapandisha juu kimawazo ya kishairi na kimapenzi. Kwa hiyo maisha yao yakawa hayasomeki, mara yalidhihirisha upendo, mara yakawa ya kivita. Na walikuwa wanaharakia sana kujilipiza kisasi cha kufedheheshwa na kujeruhiwa, si kwa ajili yao tu, bali na hata kwa niaba ya makabila yao pia. Jicho kwa jicho na jino kwa jino ilikuwa ndio sheria ambayo ilikuwa ikieleweka kwao, kiasi ya kwamba kama mtu hakuweza kumuua aliyemuudhi, basi mtu huyo alipata fedheha ya kudumu dawamu. Kwa kifupi, sehemu kubwa ya maisha ya Waarabu yalikuwa yanapitia katika kulipiza visasi vya makabila yao. Katika zama kabla ya historia, jina Ayyamu la Arabu, yaani siku za Waarabu, linamaanisha vita vya Waarabu baina yao wenyewe. Baadhi ya siku za vita zilikuwa maarufu sana. Kwa mfano, siku ya Buath au siku ya Fajar. Mara nyingi uhasama huo baina ya makabila ulisababishwa na ugomvi kuhusu mifugo au kuhusu ardhi au kuhusu chemchemu. Mapigano mashuhuri sana miongoni mwa mapigano ya aina hiyo ndiyo yaliyopatikana baina ya makabila ya Banu Bakri na jamaa zao Banu Taghlib. Na sababu ya mapigano hayo ilikuwa ni ngamia mmoja jike wa bibi kizee mmoja wa kabila la Bani Bakri aitwaye Basus. Alipojeruhiwa na mtemi mmoja wa kabila la Banu Taghlibu, basi jambo hilo likasababisha mapigano yaliyoendelea kwa miaka 40, na ya kwamba mapigano hayo yalimalizika kwa sababu tu makabila hayo yote mawili yaliishiwa nguvu. Lakini hata hivyo, yalipomalizika mapigano hayo ya Basus, vita nyingine ikaanza, vita iitwayo siku ya Dahis na Ghariba. Kadhalika, sababu ya vita hiyo ilikuwa ni mienendo isiyo sawa ya watemi wawili katika shindano la mbio za farasi dume aitwaye Dahis na farasi jike aitwaye Ghariba. Nayo vita hiyo iliweza kuendelea kwa makumi ya miaka. Msikilizaji mpendwa, hayo ndiyo yalikuwa mazingira ya maisha ya jamii ambayo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na kukulia, na hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa kwanza nafasi ya kuungana na imani ya mtume aliyedhulumiwa kwa sababu ya dini.
Alaihi wasallam.
Kusema kwamba watu hao wakali na wapenda vita waliokuwa tayari kupigana kwa sababu ya jambo hafifu kabisa wangeliweza kusilimishwa kwa kutumia nguvu, ndiyo kudakuliza historia. Isitoshe, Rai hiyo inadunisha imani za wale watangulizi waliojitetea au waliojitolea kufa kwa ajili ya dini katika vita vya Badri. Kuna Usaid bin Hudair, Saad bin Haitham, Asad bin Zurah, Abdallah bin Rawaha, Saad bin Ubada, Mundhir bin Amri, Bara bin Marur, Ubada bin Samiti na Rafi bin Maliki na maanswari wengi walichukua jukumu la kusafiri kutoka Madina hadi Maka ili kusilimu. Hata hivyo, kudokeza kwamba upanga ulitumika walau kidogo mno katika kuwasilimisha hao jamaa ndio kukanusha ukweli wa historia. Katika historia ya Kikristo, dini inaonekana ikigeuza panga kuwa vyombo vya kilimo. Someni kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 2 mstari wa 4, mtashuhudia hayo. Vipi maelezo yanayotolewa na maulamaa kuhusu historia ya ueneaji wa dini ya Islamu inatutaka tuamini kuwa panga ndilo lililotumika kusimamisha au kusilimisha watu? Kwa nini hatujiulizi kwamba hivi ni upanga wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni aya chache za Qurani tukufu ndizo zilizomgeuza Umar bin Khattabi, adui mkali wa Islam, kuwa mtumishi wa Islam aliyejitolea kabisa? Historia yake kuhusu kusilimu kwake katika siku za mwanzo wa kudhulumiwa kwake mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana huyu mwenye miaka 26, yani Bwana Umari, aliamua kutaka kumuua mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuimaliza kabisa ile sababu ya Makureshi kugawanyika.
Alaihi wasallam.
Alipokuwa akienda nyumbani kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikutana na Nuaimu bin Abdullah aliyehisi nia mbaya ya Bwana Umari. Hivyo akamwambia Umari, nenda kwa watu wa nyumbani kwako, maana dada yako Fatma na mumewe Saidi wamekwisha silimu. Hapo ndipo Umari bila kusema lolote akaelekea nyumbani kwa dada yake, ambako sahaba mmoja Hadhrati Hababi alikuwa akisoma aya za mwanzo za surati Taha. Umari alipofika hapo, haraka Hadhrati Hababi akajificha katika kona moja ya nyumbani humo, na Fatma akaficha kurasa za Qur'ani katika nguo zake. Lakini Umari alikuwa amekwisha pata kusikia usomaji wa Hababi, kwa hiyo akaanza kuwashambulia wote wawili kwa kipigo, yani yule dada yake pamoja na mumewe, wote akawapa vipigo. Fatma alipofunikwa na damu, moyo wa Umari ukalainika na kuomba aoneshwe zile aya. Akazisoma na akasema, lo, mzuri na bora zilioje aya hizi. Hapo hapo akakimbilia nyumbani kwa Arkam ambako mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake. Alipofika hapo, Umar akasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimekujia ili nitangaze imani yangu juu ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake na yale aliyofunuliwa naye. Kwa hivyo matukio haya yanaweza kutupa picha nzuri kuona jinsi gani Uislamu ulivyoweza kueleweka machoni pa watu na kuukubali. Kwa hivyo kama itasemwa jihadi, basi tunatakiwa kufahamu kwamba jihadi inayotakiwa ni jihadi ya namna gani. Nimesoma aya ambayo Mwenyezi Mungu alimtaka mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aite watu kwa hekima na mawaidha mema.
Alaihi wasallam.
Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kumuongoza mtu katika mawaidha si kingine ile isipokuwa ni Qur'ani tu, ambayo Mwenyezi Mungu pia ndio amesema fala tutu ile kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira, kwamba msiwaogope washirikina, bali shindaneni nao kwa kuwasomea Qurani hii. Hayo ndiyo mashindano makubwa. Kwa kama tulivyoona kwamba hata huyu Umari, mtu ambaye alikuwa na hasira kali, mtu ambaye alitaka kumuua mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakugeuzwa na panga yoyote ile isipokuwa aya chache tu za sura ya Twaha, yani sura ya 20 katika mpangilio wa Qurani.
Allahu alaihi wasallam.
Msikilizaji mpendwa, kujilipiza kisasi kama nilivyoeleza hapo kabla ndiyo ilikuwa nguzo mojawapo ya jamii ya Kiarabu kabla haijaja Islamu. Hivyo mpiganaji pagani alipouawa na Muislamu katika mapigano, basi warithi wake walikula kiapo kulipiza kisasi chake, na kabila zima likaishtaki Islamu kwa ajili ya kufa kwake. Wakati huo uhakika, yani kuchunguza kwamba kwa nini mtu wao amekufa, hawakuwa na muda wa kuchunguza. Wao waliangalia tu kwamba mtu wetu amefariki na waliomuua ni Waislamu, basi hapo hapo ndipo wale hawakuangalia chochote zaidi ya kulipiza kisasi tu. Kwa hivyo ndo maana vita vilikuwa vikali sana, lakini msingi hasa wa vita vya wale ambao walitaka kupigana na Waislamu ulikuwa wa muundo wa namna hii. Kwa hiyo kama Waislamu wangekaa bila kujitetea, bila shaka wasingekuwa na aidha tuseme makazi yoyote, kama tulivyoona baadhi ya historia wakiwepo katika Maka, mambo mengi sana walifanyiwa. Kwa hiyo hali hii ingezidi kupatikana tu, maana masahaba wengi walifariki, watoto wasio na hatia walifariki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndipo alipowaruhusu kujitetea kwamba wasije wakaonewa tu kama vile ambavyo walikuwa wakionewa hapo kabla. Kwa haya sawa na muda, basi niseme yametutosha, au tuseme kwa leo tutoke na haya. Mwenyezi Mungu akipenda, basi inshallah Ijumaa nyingine tutakuwa tunaelezana juu ya maisha ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Kama kawaida, juu ya yoyote ambaye itakuwa labda anataka kuelewa, anataka kutoa ushauri, basi namba zangu ni 0783 888 992, 0783 888 992. Kwa hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mwalimu huyu anahitimisha kuhusiana na ajenda yetu, na kama unavyofahamu kwamba ni mwendelezo wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyotuahidi, basi tukutane juma lijalo muda na wakati mwingine. Mimi ni Al-Ustadh Raidhan bin Muhammad bin Isa wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
يا قلب